Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya Ijue Afya Yako, ndio kipindi ambacho kiko mezani kwa lengo kabisa ni kutaka kutazama afya katika maisha ya mwanadamu, namna gani afya ilivyo ni muhimu, namna gani afya ilivyo ni mtaji, lakini pia namna gani afya ilivyo ni utajiri. Na ndio maana tunaenda kutazama katika swala zima la afya kama ilivyo katika Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Moja kwa moja tutakwenda kuungana naye muda mfupi kutoka sasa, atakwenda kutujuza kunako janga kubwa ambalo limeikumba dunia kwa asilimia kubwa, hasa katika masuala mazima ya kina mama, katika swala zima la maradhi ya KANSA ya kizazi. Leo tutakwenda kuangazia KANSA ya kizazi ili tuweze kuona namna gani sasa unaweza kwenda ukajinusuru na kujikwamua kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Ijue Afya Yako. Ni kipindi ambacho kinalenga kabisa wewe ambaye watufuatilia katika kipindi hichi uweze kupata wasa wa kujikagua na kujitathmini kunako maradhi ambayo yamekuwa yakikuzonga ya hapa na pale, lakini pia upate kujua namna gani unaweza kufuatilia ufumbuzi wa maradhi yako ambayo yamekuwa ni kikwazo katika afya yako. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, akina mama wengi wamekuwa wana janga ambalo linawakumba swala zima la maradhi ya KANSA ya kizazi, na baadhi ya wengi wamekuwa pia wakipoteza maisha kutokana na maradhi haya ya KANSA ya kizazi.
Ya Allah. Ya kizazi sahihi.
Tunataka kufahamu kwanza, haya maradhi ya KANSA ya kizazi ni nini, chanzo chake ni kipi, na je, hatua za maradhi haya zikoje, ili watu waweze kujua na kwa namna gani wanaweza wakajinusuru na kujikinga dhidi ya maradhi haya hatari yanaweza kuondosha maisha yake katika hii dunia.
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, umegusa mahala ambapo bila shaka ni muhimu sana kabisa, kwa maana wakina mama wengi sana ambao wamekuwa wakisibiwa na athari hii, Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaanza kueleza kwa ufasaha namna yalivyo mashakili haya, kwa maana sirtanu rahmi, kwa maana kansa ya kizazi, lakini kadhalika tutaeleza na marahili zake kama walivyosema, kwa maana hatua zake.
Yallah. Kizazi.
Lakini kadhalika tutakuja kuelekeza ni nini sasa mtu anafanya kwa hatua ambayo aliyefikia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunapozungumza maradhi, kwa maana tukazungumza sirtanu rahimi, kwa maana kansa ya kizazi, huwa numuun ghairu tabiiyin fi khalaya rahmi allati tushakkilu warmun khabithun dakhila rahmi.
Naam.
Tunasema huwa numu ni kuota au kumea, ghairu tabiii, kinyamanyama kisicho cha kawaida, fi khalaya rahmi, katika kizazi chenyewe, kwa maana katika ile khalaya ya kizazi chenyewe katika hali za namna hiyo.
Chenyewe.
Wallati tushakilu warmun, kitu ambacho kinachomea ndio hicho ambacho kinachoitwa uvimbe.
Uvimbe.
Lakini uvimbe huu unakuwa khabithun, kwa maana ni uvimbe wenye uchafu ndani yake, au uvimbe mbaya dakhila arrahmi, ambao bila shaka unakuwa unapatikana ndani ya kizazi chenyewe katika hali za namna hii.
Kizazi.
Tunapozungumzia uvimbe al-akhi, yani kansa ya kizazi, maana yake tunazungumzia uvimbe.
Uvimbe.
Na wataalamu wanasema uvimbe wowote ambao unaomea katika mwili wa mwanadamu, asilimia 75 mpaka 85 huwa ni vimelea vya kansa.
Naam.
Asilimia chache sana ndiyo huwa unakuwa uvimbe ambao hauna thulul, kwa maana vile vimelea vinavyoweza kuleta kansa.
Kansa.
Kwa hiyo ukisikia kansa ya kizazi lazima iambatane na uvimbe ulio katika sehemu ya kizazi, mara nyingi iko hivyo.
Uvimbe. Kizazi.
Wa huwa sirtanu al-aktharu shuyu'an min anwa'i sirtani allati tusibu al-a'dha'a at-tanasuliya lil-inath. Lakini kadhalika nayo hii ndiyo kansa ambayo bila shaka inawapata wanawake kwa wingi sana, kwa maana imeenea sana miongoni mwa aina za kansa ambazo bila shaka zinaweza zikasibu katika sehemu ya viungo vya uzazi vya kina mama. Wayuaddu sirtanu rahmi arba'a akthar anwa'i sirtani shuyu'an baina nisa. Lakini kadhalika na imefahamika na kutambulika ya kwamba kansa ya kizazi inashika namba 4 miongoni mwa kansa nyingi ambazo zilizoenea baina ya wakina mama.
Kina mama. Allahu Akbar.
Yani kansa ya kizazi inashika namba 4 baina ya kansa zote ambazo zinaweza kuwasibwa kina mama, baada sirtani thadi, na yenyewe inakuwa namba 4 baada ya kansa ya matiti katika hali za namna hiyo.
4.
Kwa hiyo kansa ya matiti ni hatari zaidi kwa kina mama, alafu hatari inayofuatia baada ya kansa ya matiti ni kansa ya kizazi au vizazi vya kina mama katika hali za namna hiyo.
Kizazi. Kina mama. Allahu Akbar.
Wallahi hii ni hatari sana, na ndio maana katika darsa yetu hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunataka tuelezee aina hizi kansa namna zilivyo na hatua zake, kisha baada ya hapo tutaelekezana biidhnillah nini sasa mtu anaweza kufanya kwa utaratibu ulio sahihi na Allah subhanahu wa ta'ala akamnasua mwanadamu katika mashakili haya. Jambo la msingi ni pale ambapo wewe utapojiona mashaka haya unayo, ni kuchukua juhudi za maksudi kabisa kuhakikisha kwamba panafanyika taratibu za kumaliza tatizo.
Zohin.
Mmoja katika wasemi, napenda sana kunukuu maneno yake, anasema wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu ddai a'ya fastatara fa inna alharba manshauha hadithun wa kana sharru mabdauha dhammara.
Fi istatara. Damara. Tayib.
Bwana mkubwa huyu anasema wadawi daa, jitahidi sana ewe ndugu yangu kuyatibia maradhi, kabla an yaqula fihi, kabla hajasema kupitia maradhi hayo nani?
Maradhi.
Tabibu dai, daktari anayeshughulika au aliyo specialist katika maradhi hayo ambayo wewe yanayokusibu. Usiyaache mpaka ikafikia hatua ambayo daktari akasema nini, aya fastatara, kwa hatua ambapo yalipofikia yameshindikana na hakuna option nyingine, bali niwe kusubiria tu nini kitatokea baada ya kudumu na maradhi hayo, khalas, katika hali za namna hiyo.
Fastatara.
Sasa ukiona viashiria vya maradhi, maana yake haraka sana tafuta mbinu za kutatua shida hiyo mapema. Usisubiri subiri kesho, baadaye, siku fulani. Wakati unafanya subira siku zote tayari maradhi yale yanakaa vizuri, na yakishakaa vizuri inakuwa aya fastatara, maana yake ameshindikana na optioni hakuna tena katika hali za namna hiyo.
Kwa vizuri. Fastatara. Hakuna tena.
Kwa hiyo akasema fa innal harba, kwa sababu namna ilivyo hata vita namna ilivyo huwa haikurupuki tu hukurupu watu wanaanza kupigana. Manshauha hadithun, mwanzo wa vita huwa panaanza kurushiana rushiana maneno, huyu anarusha na yule anarusha, matokeo yake panazaliwa vita na mapambano katika hali ya namna hiyo.
Hadith. Maneno. Vita.
Na maradhi ndio hivyo hivyo, huwa hayaji kurpu kurpu, yanaanza kupa ishara mapema ya kwamba nakuja sasa. Kwa hiyo ndo yanasema bwana mkubwa, yatibie haraka kabla daktari hajakwambia kwa hatua yalipofika. Hakuna namna, option nyingine haipo tena katika hali za namna hiyo. Sasa nitakwenda kutazama biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika hayo tumesema KANSA ya kizazi ni KANSA namba 4 kwa hatari katika vizazi vya kina mama.
Kizazi. Tayib. Kizazi vya kina mama
Alafu kuna KANSA ya maziwa yani matiti, alafu kuna sirtanu ria, kuna KANSA ya mapafu, wa sirtanu lqulun, na KANSA ya kolon kwa maana utumbo mpana, walmustaqim, na utumbo mdogo. Hizi KANSA ni hatari sana katika maisha ya wanadamu katika hali za namna hiyo.
sana.
Sasa twende tukatazame kwa uchache al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, anwau sirtani rahmi, aina ya KANSA ya kizazi.
Yallah. Kizazi.
Ukimsoma Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, huyu bwana ni raisu jumuiyat Ijazi Lilmi Lilqurani Wassunna. Bwana mkubwa huyu anasema zimegawanywa KANSA za kizazi katika mafungu kadhaa, lakini makuu katika hayo ni mafungu ya aina mbili.
Mbili.
Akasema fungu la kwanza au sehemu ya kwanza ya KANSA ya kizazi, sirtanu bitanati rahmi, ni ile KANSA ambayo inayotunga katika tumbo la uzazi wenyewe, kwa maana tumbo la kizazi ndio inakwenda inatunga katika sehemu hiyo.
Uzazi wenyewe. Allahu akbar.
Hii ni KANSA hatari sana. Wa huwa alladhi yusibu albitanata dakhiliya, nayo ni KANSA ambayo inayosibu katika sehemu ya kizazi cha mwanamama, lakini inamea au inaota kwa ndani ya sehemu ya kizazi cha huyu mwanamama. Kwa hiyo shakil na KANSA hii ambayo inayomea katika sehemu ya ndani ya kizazi cha mwanamama inakadiriwa kufikia takriban asilimia 95 min halati sirtani rahim, katika hali zote za KANSA ya kizazi.
Kizazi.
Mara nyingi sana ukisikia mwanamama au mwanadada amesumbuliwa na KANSA ya kizazi, mara nyingi sana KANSA hii inakuwa imemea ndani ya kizazi chenyewe katika mazingira kama haya.
Kizazi. Allahu akbar.
Hii ni aina ya kwanza kwa mujibu wa profesor, kwa maana profesa huyu Ad-Doktor Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, ambaye bwana mkubwa huyu katika kitabu chake Al-Mawsu'atul A'shab ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa.
Muhammad As-Sayyid. Naam.
Lakini jambo la pili, kwa maana aina ya pili ya uvimbe ambao ni hatari katika matumbo au katika vizazi vya kina mama, ni aina ya uvimbe unaitwa asarikoma rahmia. Asarkoma rahmia ni aina ya uvimbe, wa hiya allati tusibu adalati rahmi alkharijia, nao ni uvimbe ambao unaopata katika sehemu ya vizazi vya kina dada au vya kina mama, lakini sehemu ya nje, yani huu haukai ndani. Yani uvimbe huu asarkoma arrahmia Huwa haukai ndani.
Ndani
Sarkoma haikai ndani, inakaa nje ya kizazi cha mwanamama.
kizazi,
Tumeiona uvimbe ambao bila shaka unaitwa bitanatu rahmi, wenyewe unakaa ndani ya kizazi, lakini sarkoma yenyewe inakaa nje ya kizazi katika hali za namna hiyo.
ndani kizazi chenyewe, nje ya kizazi,
Watuaddu sarkoma rahmia, na imefahamika na kutambulika aina ya uvimbe huu katika sehemu ya kizazi, min anwai sirtani rahmi nadiratan, ni katika miongoni mwa uvimbe ambao unaweza ukasibu katika sehemu ya kizazi na kutengeneza kansa, lakini hii inakuwa ni nadra sana, yaani mara kwa mara huwa haijitokezi hii katika hali ya namna hiyo.
au patikana jitokezi hivyo.
Haithu annaha tushakilu nisba, kiasi ambacho takwimu zinaonyesha ya kwamba uvimbe huu wa sarkoma takriban huwa unafikia kwa 5% tu min halatihi, katika hali zake zote ni 5% tu, ukilinganisha na uvimbe wa bitanatu rahmi ambao ni 95% katika hali za namna hiyo.
5 tu. 95.
Kwa hiyo hizi ni aina mbili, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, za uvimbe ambao unaweza ukawasibu wakina dada au wakina mama.
Yallah, kina mama
Sasa basi, marahili zake zipoje? Kwa maana hatua zake zipoje, ili tutazame zile hatua zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alafu tuone nini sasa mtu anaweza kufanya kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa unakaa tayari na kutazama na kujua sasa wazi namna ambavyo ulivyo uvimbe wa kizazi ambao unaweza kutengeneza kansa ni hatari kiasi gani katika maisha na afya ya huyu mwanamama, mwanadada ambaye unataraji kupata watoto, au mama ambaye bado unatamani kuendelea kuwa katika mazingira ya kutaka kuongeza familia. Ukishapatwa na hatari hii, basi hatari ya kupata watoto inakuwa haiwezekani, na tija ya kupatikana watoto inakuwa haiwezekani kupatikana tena. Maana kitu kikubwa ambacho cha msingi, unapoona dalili, unapoona hizi hatua ambazo anaweza kusema Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, basi jua kabisa kwamba wazi huenda ni miongoni mwa watu ambao una mashaka mazito ambayo tayari yanaweza kuwa yamesha kuvaa, kwa maana kansa ya kizazi. Na kama ulivyosikia, kansa ya kizazi ya ndani ndio ambayo imeenea kwa 95%. Maana yake basi kwamba kwa hesabu hii utaona kwamba kwenye wakina mama takribani 10 utakuta takriban kina mama 6 mpaka 7 wanaweza kawa tayari na maradhi haya ya kansa ambayo ni kansa ya kizazi ambayo ipo ndani ya kizazi. Lakini pia katika kina mama 10 unaweza kupata mmoja tu katika kizazi ambayo mtu ambaye anapata kansa ambayo iko nje ya kizazi cha huyu mwanamama, kiasi ambacho ina hesabu ndogo mno. Kumbe hatari ni nini? Hatari ni uvimbe unaojitokeza katika ndani ya kizazi cha huyu mama kinachotengeneza hatari kubwa ya kansa na kushambulia kizazi, lakini pia mwanadamu huyu akawa katika hatari ya kupoteza maisha yake kwa ujumla. Hii ni hatari sana. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, hizi ambao nakwenda kuzungumza sasa ni wewe kuwa makini mno ili uweze kujitathmini namna ambavyo unavyoweza kujijua afya yako, mwili wako unavyosikia. Huenda ukawa miongoni mwa watu ambao viashiria au dalili au namna hatua hizi unavyozisikia ukawa nawe ukahisi mimi kama nimo vile na kama umo, je, nini uweze kwenda kukifanya ili uweze kunusurika na janga hili hatari kabisa katika maisha na afya ya huyu mwanadamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tumetazama aina kuu mbili za uvimbe ambao kuna uvimbe hatari sana wa ndani ya kizazi, lakini pia tumetazama pia uvimbe ambao ni hatari pia ambao unakaa nje ya kizazi.
Ya Allah, ya Allah. Sahih. Sahih. Nje ya kizazi. Sahih.
Sasa tunataka tutazame zile hatua ambavyo namna gani zinaweza zikawa, ambazo kwa hatua hizo hizo vipi zinaweza zikawa ni hatari katika maisha ya huyu mwanadamu, lakini pia vipi zinaweza zikawa hatari katika afya na maisha ya huyu mwanadamu kwa ujumla.
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hunaka yujadu arba'u marahil raisiyati min sirtani rahmi.
Yallah. Yallah.
Kuna hatua nne ambazo hizi hatua nne ambazo bila shaka hupatikana katika hatua muhimu kabisa ambazo zinazomjuza huyu mwanadamu amesibiwa na kansa ya kizazi katika hali za namna hiyo.
Kizazi.
Almarhalatul ula, hatua ya kwanza ambayo ina sehemu A na sehemu B. Katika hali ya namna hiyo tunaanza na sehemu A. Hatua ya kwanza, alwarmu yaktasiru ala bitanati rahmi au aqalla min nisfi adalati arrahmi.
Ya kwamba uvimbe unaweza ukamea katika sehemu ya kizazi cha huyu mwanamama, lakini kwa ndani ya kizazi chake, au ukawa uvimbe huo mkubwa au ukawa mdogo, au ukawa min nisfi adalati rahmi, kutokana na nusu ya ile tishu inayopatikana katika, yani katika tumbo la kizazi chenyewe katika hali ya namna hii.
Kizazi.
Yani uvimbe unaweza ukamea katika sehemu ya ndani ya kizazi cha mwanamama, lakini kumea kwake ukawa umemea nusu nzima ya kizazi chenyewe katika hali ya namna hii.
Kizazi chake.
Na hii ni hatari sana, na hii inaitwa almarhalatul ula, ni sehemu ya kwanza, lakini ni hatua ya kwanza, lakini iliyo katika sehemu A. Ama sehemu B maana yake nini? Tunasema almarhalatu alula, yani sehemu ya kwanza, yani hatua ya kwanza, lakini sehemu ya pili. Kwa maana ba alwarmu yasilu ila ma yusawi nisfi adalati rahmi, kuna uvimbe ambao unaweza ukafikia ukubwa wake ukawa unafanana kabisa na kizazi chenyewe, nusu nzima ya kizazi namna jinsi kilivyo katika hali ya namna hiyo.
Kilivyo.
Na hii kimaarifa tunaita at-tabaqatul wusta min judrani rahmi, kwa maana ni tabaka ya katikati katika sehemu ya kuta za kizazi katika hali za namna hiyo.
Kizazi.
Unaona hatari sasa ya namna ilivyo.
Hatari kubwa sana.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Na watu watakuja kujibaini zaidi pale ambapo tutapoanza kutazama aghrad, kwa maana viashiria vile vinavyokuashiria na kujuza kwamba inawezekana una uvimbe ambao bila shaka unaweza kusababisha kansa ya kizazi katika hali za namna hiyo.
Viashiria. Kansa.
Allah tulinde, Allah wanusuru na kuwalinda dada zetu kwa hurma na utukufu wake.
Allahumma amin.
Imma almarhalatu thania, kwa maana hatua ya pili, min sirtani rahmi, katika kansa ya kizazi. Yasilu lwarmu fi lmarhalati thaniyati ila unuqi rahmi walakin la yamtaddu kharija rahmi. Lakini yasilu alwarmu, kwa maana uvimbe unaweza ukafika fi lmarhalati thania, katika hatua ya pili, ila unuqi rahmi, katika sehemu ya shingo la kizazi.
Kizazi.
Yani uvimbe unaweza ukamea katika sehemu ya kizazi chenyewe na ukaja mpaka katika sehemu ya shingo ya kizazi, ukafika katika maeneo haya.
La kizazi.
Walakin la yamtaju kharija rahmi, lakini hautatoka nje ya kizazi, unakuwa upo ndani, lakini umefika mpaka katika sehemu ya shingo la kizazi.
Kizazi. Shingo la kizazi.
Kwa kweli hii ni hatari zaidi katika hali za namna hii.
Ni hatari sana.
Ama almarhalatu thalitha, ama hatua ya tatu, min sirtani rahim, ni katika kansa ya kizazi. Yantashiru lwarmu fi lmarhalati thalitha dakhila rahmi wa unuqi rahmi, lakin la yasulu ila mintaqati khariji lhaud. Lakini kadhalika tunasema huwa uvimbe unamea unakuwa mkubwa katika hatua hii ya tatu ndani ya sehemu ya kizazi chenyewe na mpaka katika sehemu ya shingo ya kizazi, lakini la yasilu ila mintaqati khariji lhaudhi, lakini hautafika katika sehemu inaitwa alhaudh.
Kizazi.
Alhaudh maana yake ni katika ule mdomo wenyewe wa shingo la kizazi katika hali ya namna hiyo.
Wa kishingo la kizazi.
Hii ni hatua ya tatu ambayo ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Wa hunaka tasnifat, lakini imegawanyika pia katika zile sehemu zake.
Sehemu.
Kwa maana almarhalatu thalitha, hatua hii ya tatu ina sehemu A, ina sehemu B na ina sehemu C.
Si.
Tunasema sehemu A, alwarmu yasu ila tabaqati alkharijia. Sasa uvimbe unaweza ukaja ukawa unatoka sasa nje, min adalati rahmi, kutoka katika sehemu ya kizazi, au ila mabaidain, au ikawa inaelekea katika viwanda vinavyozalisha mayai, ukawa uvimbe unaelekea katika maeneo hayo, au qanatai falop, au ikawa inaelekea katika falop, kwa maana katika mirija ile ya uzazi, wa arbitatu rahmi, na hata katika misuli ya kizazi chenyewe yani uvimbe ukawa unaelekea maeneo haya.
Nje. Mayai hayo. Mirija ile. Chenyewe unaelekea huko.
Ni hatari sana. Na hii mwanamama atakuwa anapata maumivu makali, anamwaga sana damu na mfano wa hayo, na hii ni hatari sana katika afya na maisha yake. Imma almarhalatu thalitha, hatua hii ya tatu, lakini sehemu ba, Tunasema alwarmu yasilu ila almahbali, hapa uvimbe unaweza ukaja mpaka katika sehemu ya kike sasa. Yani ukishaona hivyo basi ujue uvimbe umekuwa hatari zaidi, unakuja mpaka katika sehemu za kike, au ila rahmin wa nasiji, au inakuja katika kizazi chenyewe pamoja na nasiji almuhita birrahmi waduhuni almuhitati bihi, kuja mpaka katika ile tishu yenyewe iliyozunguka kizazi, lakini kadhalika na ile sehemu yenye mafuta mafuta iliyozunguka kizazi, uvimbe unaweza ukafika maeneo yote haya.
Hatari zaidi. Kizazi. Kizazi.
Hii ni hatari sana na inaweza kuwa ni balaa na ikasababisha kansa mbaya sana katika tumbo la mwanamama ambaye anaweza kusibiwa katika hali ya namna hii. Imma almarhalatu thalitha, ama hatua ya tatu, lakini sehemu che tunasema sirtanu qad intashara ila alghudadi limfawiya, kwa maana wakati huo sasa inawezekana kansa ikawa imeenea mpaka katika sehemu za limfoma. Tukizungumzia limfoma, maana yake tunazungumzia kizazi kizima na utaratibu wake alhuwaidhia. Au yakunu sirtanu kad intashara ila ghudadi limfoma haula shiryani alabhari, na utaona itakuwa tayari kizazi kinapata uvimbe au kansa imetembea mpaka sehemu ya pembeni mwa kuta ya kizazi chenyewe, pote panakuwa tayari pameshaharibika katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Wallahi ni hatari kubwa sana.
Hatari sana.
Wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara.
Fastatara.
Jitahidi sana yeye ndugu yangu kuyatibia maradhi kabla hajasema daktari kwa hatua yalipofika maradhi haya, subiria kufa katika hali za namna hiyo. Wallahi ni hatari sana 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 kabisa. Lakini almarhalatu rabia, hii ndio nitamalizia hapa leo. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, hatua ya nne min sirtani rahim, katika kansa ya kizazi.
Yallah. Kizazi.
Tushiru almarhalatu rabi'atu min sirtani rahmi ila intishari sirtani ila ma ba'da almintaqati alhaid. Hapo sasa huwa inaenea kansa hiyo yani kutoka katika sehemu zile za kansa ila ma baada mintaqati alhaudh, mpaka baada ya sehemu ya tumbo zima. Sasa inaenea katika hali ya namna hiyo.
Allahu akbar.
Na hapa kuna tasnifatu alfar'iyya lihadhihi almarhala, yani kwa kadhalika ina sehemu zake, sehemu A na ina sehemu B.
B.
Tunaposema almarhalatu rabia, sehemu ya A, usulu lwarmi limfawiya walghishai lmukhati lilamai au kilaihima. Inawezekana ile kansa ikafika katika sehemu iliyozunguka kizazi, lakini kadhalika na ikaenda katika utando wa tumbo zima na hata ikaelekea katika sehemu ya utumbo wa chakula katika hali za namna hiyo, au katika sehemu zote kwa pamoja katika mazingira kama haya.
Chakula. Allahu akbar.
Wallahi ni hatari sana haya maradhi.
Hatari sana sana.
Wadawidaa, yatibie maradhi kabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara, kabla hajasema daktari ambaye alio specialist katika maradhi, kwa hatua yalipofikia hakuna namna tena ya kufanya. Fanya haraka kwenda katika duru za kimaarifa ili uweze kupata matibabu haraka. Usidilei katika sala la maradhi, kwa sababu hatari yake ni kubwa sana katika mazingira kama inawezekana kuna maradhi ambayo ulikuwa uyatibu kwa shilingi 20,000, lakini kwa kuchelewa chelewa ukayakuta sasa yamekuwa ghali mpaka namna ya kuweza kumudu kuyatibia maradhi hayo huwezi tena katika hali za namna hiyo.
Huwezi tena.
Kwa pale unapoona viashiria vya maradhi, haraka sana tafuta mbinu namna gani unaweza kupata matibabu yaliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Almarhalatu rabia, kwa maana hatua ya nne ambayo ni ba intisharu lmaradhi ila ajzain ukhra, ni pale ambapo maradhi yanapokuwa yameenea kutoka katika kizazi sasa yanakwenda katika viungo vingine.
Vingine
Sasa hii ni hatari. Kansa ilianza kwenye kizazi, imetafuna kizazi, ikaleta madhara, sasa inahama inakwenda katika viungo vingine.
inatafuta vingine
Hii ndio hatari mbaya zaidi na zaidi, tena kharij alhaudhi, nje ya tumbo la kizazi.
ni kizazi.
Lakini kadhalika bima fi dhalika albatn walghudad, yani wakati huo tayari inakuwa ishamaliza katika sehemu ya tumbo la kizazi na hata tezi za aina mbalimbali, na unaweza ikahama Kansa ikaja mpaka katika maeneo ya mapaja ya huyu mwanadamu.
Allahu akbar.
Wallahi ni hatari sana. Tayari kinyama kishatoka katika sehemu za kike, kansa tayari ishatafuna sehemu zile za kike, sasa inaanza kuhama, inahamia katika mapaja ya huyu mwanadamu.
Hatari sana. Allahu akbar.
Hii ni hatari sana, ndio maana tunakuambia wadawi daa kabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara.
Tabibu
Najitahidi sana ewe ndugu yangu kuyatibia maradhi kabla hajasema daktari aliye specialist katika maradhi yanayokusumbua aya fastatara, kabla hajasema yameshindikana na option yaliyokufikia maradhi haya hakuna tena namna ya kufanya, bali tuliza tuliza maumivu, usubirie kufa katika mazingira kama haya.
fastatara.
Wallahi ni hatari sana. Mimi ni kushauri ewe ndugu yangu unayetufuatilia, hii ni sehemu ya kwanza katika kutazama kansa ya kizazi.
Kizazi.
Tutakwenda katika darasa letu lijalo kutazama asbabu sirtani rahmi, kwa maana sababu za kansa ya kizazi.
Kizazi.
Ukizijua sababu, inawezekana ukawa na mbinu nzuri ya kuziepuka biidhnillah, ili ukaweza kunusurika kwa hurma na utukufu wake Allah.
Epuka.
Ushauri wangu ni kwamba jitahidi darasa hizi zote uzipate, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, jitahidi kabisa ikiwa utaona kuna maradhi haya kwa maana yamekusibu, usisubirie subirie, fanya haraka kutafuta utatuzi wa mashakili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa haraka zaidi. Mola wetu ni msikivu, bila shaka mambo yatakwenda sawa sawa. Iwapo utayawahi haya maradhi, unaweza kuyadhibiti biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Ijue Afya Yako. Nadhani sasa umejua moja kwa moja namna ambavyo maradhi ya kansa kizazi yalivyo ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu, lakini pia unashindwa tu kwenda na kutoka nje katika shingo la kizazi, lakini unaonyesha namna gani ambavyo ulivyo ni hatari sana kiasi ambacho sasa hutengeneza maumivu makali sana kwa huyu mwanamama katika tumbo, lakini pia anaweza shindwe kulala, anaweza shindwe kukaa kutokana na maumivu namna ambavyo anavyoweza yakajisonga katika sehemu hiyo. Lakini hatari zaidi ni namna ambavyo hatua ya nne ilivyofikia. Maana yake sasa kansa tayari imekwisha enea katika tumbo zima. Maana yake ina uwezekano kada inashambulia utumbo mpana, utumbo mdogo, lakini pia haitoshi, inatoka nje sasa inaanza kushambulia viungo vya nje ya mfuko au tumbo la uzazi, hali ambayo ni hatari sana sana katika maisha ya huyu mwanadamu, lakini pia katika afya ya huyu mwanadamu, lakini pia afya yake ya kizazi. Kuna uwezekano mkubwa sana mama huyu akapoteza maisha yake kutokana na hatari ya kuwepo kwa kansa hii ya kizazi. Kitu ambacho kikubwa tuweza kushauriwa pindi ambapo umeshapewa taarifa na daktari kwamba una maradhi ya kansa ya kizazi, basi jitahidi sana kufuata ratibu na muongozo uliopewa na daktari kwa lengo la kuweza kujinusuru katika janga hili zito litokanalo na maradhi haya ya kansa ya kizazi. Lakini pia kubwa zaidi ni wewe kuto kukosa kabisa darsa hizi, kwa sababu hatua inayofuata ni ya kwenda kujua sababu zinazoweza kupelekea mwanadamu huyu au mwanamama huyu au mwanadada huyu kuweza kupata maradhi ya kansa ya kizazi. Kitu ambacho sasa ukijua sababu, huenda unaweza ukajinusuru ukaachana na vitu hivyo ambavyo vinaweza kupelekea sababu ya kupata maradhi ya kansa ya kizazi na ukabaki katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia haitoshi tu, tutatazama pia namna ambavyo je, dalili zake za mtu ambaye amekwisha kumbwa na maradhi haya yatokanayo na kansa ya kizazi, je, ni zipi? Kama ninazo nifanye nini na nini suluhisho lake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutaendelea katika kipindi kijacho ambacho bila shaka tutakwenda kujua sababu zinazoweza kupelekea mwanadamu akapata maradhi ya kansa ya kizazi. Nikwambie tu usibanduke, endelea kuwa nasi katika kipindi hichi bora, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Ijue Afya Yako, kwa kuwa hapa ndipo unaweza kwenda kujua afya yako kikamilifu kabisa, kujikagua wewe pamoja na familia yako, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria.
Iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.